Nigeria kama nchi nyingine za Afrika zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara, suala la ndoa si la wale wanaoana tu, bali limekuwa likigusa maslahi ya ndugu, jamaa na marafiki. Na kutokana na hilo, watu wengi sana huingia katika ndoa kutokana na msukumo kutoka kwa wazazi au watu wa karibu. Na kunapokuwa na msukumo mkubwa sana, watu hujikuta wameoa au kuolewa na watu wasiowafahamu vyema. Na hili ninalokuletea leo ni moja kati ya matukio ambayo hutopenda likutokee wala limtokee mtu wako wa karibu katika maisha yake ya ndoa. Lakini kabla sijaendelea na kisa hiki, tafadhali ningependa ujiunge na chaneli hii ya Bongo Fasta, kwani najisikia vibaya sana unapokosa video kutoka hapa. Hivyo bonyeza neno subscribe kisha alama kengele ili uweze kupata ujumbe kila mara tunapoweka video zetu. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Chioma ni moja kati ya watu maarufu nchini Nigeria. Amekuwa akifahamika nchini mwao kutokana na nyimbo zake, na kutokana na umaarufu alionao, amekuwa akikutana na wanaume wengi sana ambao wengi wanatamani kuwa naye kimapenzi. Baada ya muda, Chioma alikutana na kijana ambaye walitokea kuendana, isipokuwa kijana huyo alikuwa akiishi nchini Uingereza, na kutokana na utanashati wake na jinsi alivyokuwa akimjali Chioma kama marafiki, wawili hao walijikuta wakiwa katika mahusiano, lakini yalikuwa ni mahusiano ya umbali. Mahusiano yao yalizidi kuimarika huku wakiwa na mipango mbalimbali ya baadaye, na wakati wote huo kijana huyo alikuwa nchini Uingereza na Chioma alikuwa nchini Nigeria. Chioma hakuhitaji mtu mwingine zaidi ya kijana huyo, kwani kijana huyo alikuwa na kila sifa anayohitaji. Na wakati mwingine alikuwa akirudi nchini Nigeria na wawili hao walikuwa wakionana, lakini walikuwa hawakai pamoja kutokana na kuwa kijana huyo alikuwa akifikia nyumbani kwa wazazi wake. Lakini hiyo haikuwazuia kwenda katika maeneo mbalimbali ya kufurahi pamoja. Na mara ya mwisho kijana huyo aliporudi, alianza kupendekeza suala la kuoana mbele ya Chioma. Chioma aliona ni jambo jema, kwani uhusiano wao ulikuwa unakaribia mwaka mmoja, hivyo akakubali, na kwa pamoja wakakubaliana kuwa kijana huyo arudi Uingereza na ndani ya miezi 4 atakuja tena nchini Nigeria, ambapo rasmi wataanza taratibu za harusi yao. Ilikuwa ni miezi 4 ya mipango mikubwa sana kuhusu maisha yao, na wakawa wakipanga hata watu mbalimbali ambao watawasimamia katika harusi yao. Na kutokana na kuwa kijana huyo alikuwa ameishi Uingereza kwa muda mrefu, aliahidi kuja na marafiki zake ambao mmoja wao atakuwa msimamizi wake, huku wengine wakimsindikiza. Na kwa upande wa Chioma naye alikubali kuandaa watu kwa upande wake. Chioma aliwajulisha wazazi wake kuhusu hilo, na kijana huyo pia alifanya hivyo. Kwa hiyo wazazi pande mbili wakawa wanatambua kuna harusi baada ya miezi 4. Siku hazigandi, kijana huyo akarudi na wakaanza taratibu za kutambulishana. Na rasmi Chioma akampeleka kijana huyo kwa wazazi wake, na wakapanga kwanza waanze kufunga ndoa ya kitamaduni, kisha baada ya hapo waweze kufunga ndoa ya kanisani. Na pande zote mbili wakaridhia, walikuwa hawana kinyongo kuhusiana na hilo. Familia zote mbili walikuwa na furaha sana, kwani ni ndoto ya wazazi wengi kuona vijana wao wanafikia hatua ya ndoa. Pia kwa upande wa Chioma na kijana huyo walikuwa na furaha, kwani haikuwa jambo dogo kwao. Baada ya wiki chache kupita, siku ya harusi ikawadia, huku furaha ikitawala pande zote. Kijana huyo pia alikuwa na rafiki yake mmoja, kwani wengine walishindwa kufika Nigeria kutokana na sheria za miji kufungiwa masuala ya usafiri kutokana na virusi vya korona. Ilikuwa ni ndoa nzuri sana, watu walikula na kunywa, furaha ilitawala kila mahali, huku maharusi wakipata pongezi toka kwa kila mwalikwa. Hakuna aliyeonyesha ishara ya huzuni. Lakini wakati hayo yote yakiendelea, Chioma na waalikwa wengine hawakujua kilichokuwa kinafuata muda mchache baadaye. Baada ya sherehe kuisha, maharusi walipelekwa hotelini kwa ajili ya kuanza fungate, huku yule msimamizi wa kiume akichukuliwa chumba katika hoteli hiyo hiyo waliowekwa maharusi. Ilipofika asubuhi, Chioma hakumwona mumewe. Akajaribu kumwangalia bafuni au maeneo ya nje ya hoteli hiyo, lakini hakuweza kumwona. Hivyo akaamua kumpigia simu na kumuuliza alipo. Mumewe akamjibu kuwa amemsindikiza rafiki yake uwanja wa ndege, kwani alitakiwa kuwahi kurudi Uingereza mapema. Chioma hakuwa na shida na hilo, hivyo akaamua kwenda kuoga.
Lakini alipotoka kuoga, alikutana na ujumbe kwenye simu yake ambao hakuamini kuwa umetoka kwenye namba ya simu ya mumewe mpya. Akajaribu mpaka kutazama endapo alisevu vibaya namba, lakini ilikuwa ni namba ya mumewe. Ujumbe huu ulikuwa umeandikwa kama ifuatavyo: Kelvin, kwa nini umeamua kuondoka bila ya kuniaga? Najua huu ni mwanzo mgumu wa mapenzi yetu, lakini nadhani unajua kuwa nimefunga ndoa kutokana na msukumo wa wazazi, na huku kwetu ni tofauti na Uingereza. Nisingeweza kuweka wazi kuwa ninataka kuoana na mwanaume mwenzangu. Nigeria hatujafika huko bado. Ndiyo maana hata uliponiambia unataka kuja kushuhudia nikifunga ndoa, nilikataa, kwani nilijua itakuumiza sana. Tafadhali usipande ndege kabla sijafika airport. Tambua na kupenda sana. Kioma hakuamini alichokiona, kwani ilikuwa ni kama meseji ya mtu na mpenzi wake. Lakini cha kushangaza, ilionekana imetumwa kutoka kwa mumewe na ilitakiwa kwenda kwa mwanaume aliyowasimamia ndoa yao. Kioma alianza kupata mawazo mabaya, lakini akajilazimisha kuwa uhalisia haupo kama anavyowaza kichwani. Akajaribu kumpigia simu mumewe, lakini simu haikupokelewa. Akajaribu kupiga tena na tena, lakini simu yake haikupokelewa. Hakujua nini la kufanya au amwelezee nani kuhusu jambo hilo. Akaondoka na kwenda mpaka uwanja wa ndege aliyodhani mumewe atakuwa ameelekea. Hakufanikiwa kumwona, hakujua aelekea wapi, kwani alikuwa amechanganyikiwa sana. Hivyo akaamua kurudi nyumbani kwa wazazi wake. Lakini kila walipomuuliza kwa nini amerudi na mumewe yuko wapi, hakuwa na majibu yanayoeleweka. Hivyo wakaamua kumwacha kwa muda ili atulize akili. Kioma alikuwa anajaribu kumpigia mumewe muda wote, na sasa simu yake haikupatikana. Hakuwa na la kufanya, ikabidi alale kwa wazazi wake. Asubuhi akiwa na uchovu na mawazo mengi, aliamshwa na wazazi wake akaambiwa kuna ugeni. Lakini kabla hajatoka, mama yake alianza kumhoji na kutaka kujua binti yake amefanya nini, kiasi kwamba vikao vya ndoa vimeanza mapema kiasi hicho. Kioma hakujibu lolote. Ugeni huo ulikuwa ni wa wazazi wa mume wa Kioma. Walikuwa na huzuni kubwa usoni mwao. Kioma alianza kupata wasiwasi, huenda mumewe amefariki au amepata ajali. Lakini kwa mshangao mkubwa, kila mtu alibaki mdomo wazi kutokana na maneno ya wazazi wa mume wa Kioma. Baba wa kijana huyo alianza kwa kuomba radhi, kisha akaendelea kwa kusema, naomba radhi kwa haya nitakayoyasema. Hakuna aliyetegemea, kwani hata sisi hatukujua nini kinaendelea. Kijana wetu ametutumia ujumbe ambao umetushtua pamoja na kutushangaza sana. Amesema anajua amemkosea mkewe, kwani kuna ujumbe ulimfikia ambao haukutakiwa kufika kwake. Lakini pia nasi alituambia kuwa yeye hakutaka kuoa, lakini ilimlazimu kutokana na sisi kumlazimisha. Lakini pia alifanya hivyo ili kuuficha ukweli kuwa yeye anajihusisha na mahusiano ya jinsia moja, na hivyo hawezi kuishi na mwanamke kama mume na mke. Hivyo baada ya kukosea ujumbe huo na kuutuma kwa Kioma, amekosa la kusema na anaona aibu sana kuonana na mkewe. Hivyo ameamua kuondoka, na tuliyedhani ni rafiki yake, kumbe ni mwenza wake wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja ambaye anaitwa Kelvin. Hivyo sisi kama wazazi wake tumeamua kuja ili kuibeba aibu hii, na tumemkataa kwa kuwa yeye ameamua kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, hivyo yeye si mwanetu. Hivyo naomba radhi kwa kila mmoja, na kwa maana hiyo ndoa hii haitowezekana tena. Kila mmoja alikuwa kimya huku haamini kilichokuwa kinasikika, lakini huo ndio ulikuwa ukweli. Kioma aliingia chumbani kwake akiwa hajui ataanzaje maisha na watu watamuonaje. Lakini kama unavyojua, hakuna jambo lisilo na mwisho. Kioma alijipa moyo na maisha yaliendelea kama kawaida, na aliendelea na kazi yake ya muziki nchini Nigeria, na hivi sasa na mafanikio makubwa. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Nikutakie wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.